Mwezi huu wa Januari ni mwezi wa kuhamasisha jamii na umma juu ya saratani ya shingo ya kizazi ama ile tunaita kwa lugha ya kimombo cervical cancer. Cervical cancer ni saratani ambayo inaathiri sehemu ya kizazi inayoitwa cervix ama hiyo shingo, na ni aina ya growth ama uvimbe ambao hauwezi kudhibitika. Kwa kawaida tunaita cell division, so the cells proliferate abnormally, so haziwezi kudhibitika. Mwishowe inasababisha mama anakuwa na uvimbe katika hiyo sehemu ya chini. Na dalili ama kabla hata niseme dalili, niseme ni akina nani wako katika hatari. Huu ni ugonjwa ambao unaathiri wanawake kwa sababu hii sehemu hii ya cervix iko na wanawake, hakuna mwanaume ambaye ako na cervix. So inaathiri wanawake, na wacha niseme kwamba ni sexually transmitted disease, and the cause ama ile sababu ni virusi vinavyoitwa human papilloma virus. Hiyo ndio culprit ambayo inasababisha cervical cancer. Na wale sasa ambao wako katika hatari ama those who are at risk ni mama ambaye ameanza tendo la kujamiana ama sexual intercourse. Mwanamke yoyote ambaye ako sexually active ako katika hatari ya kupata saratani ya shingo ya kizazi. Sasa hatari zaidi ni mama anaanza tendo hili la kujamiana mapema akiwa na umri mdogo kabisa, so inakuwa ako katika hatari kubwa ya kupata saratani hii ya shingo ya kizazi katika maisha yake. Ama wale ambao wako na wapenzi wengi, penzi zaidi ya mmoja, pia nao wako katika hatari kubwa ya kuweza kupata saratani hii ya shingo ya kizazi. Wale ambao wako na magonjwa mengine ya zinaa, na nasema hivi kwa sababu kila ugonjwa, kile kitu inafanyika ni kwamba inashusha ile kinga ya mwili. Kwa hivyo mwili unaweza kuwa hauwezi kupigana kikamilifu na virusi vingine ambavyo vinaingia kwa mwili. Kwa hivyo kinga inapokuwa chini, hatari yako pia ya kupata cervical cancer inakuwa iko juu. Kwa hivyo kama mama anapata magonjwa ya zinaa mara kwa mara, hayo pia yanamsababishia kuwa katika hatari kubwa ya kupata ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi. Kwa mfano, kuna wamama ambao wako na virusi vya HIV. Wale wamama ambao wako na virusi vya HIV wako katika hatari kubwa, maana HIV tayari ishashusha kinga ya hawa wamama. Kwa hivyo hawa wako katika hatari kubwa ya kupata saratani. Wale ambao wako na waume ambao hawajatahiriwa, uncircumcised male, utapata wako katika hatari kubwa kwa sababu ile uncircumcision ama uncircumcised male wanabeba hizi HPV kwa wingi kulingana na wale ambao wameshatahiriwa. So hizo ni baadhi ya risk factors ambazo zinaweza fanya mama akawa katika hiyo hatari ya kupata saratani. Yeah. So ni dalili gani ambayo pengine tunaweza sema mama akishaiona anaweza anza kushuku kwamba anaweza kuwa na hii saratani? Dalili ya kwanza kabisa utapata kwamba mama anaweza kuwa na ile kitu tunaita discharge, lakini sasa it's abnormal. Kwa kawaida hizi sehemu za siri huanga zina unyevu unyevu, na kuna ile tunaita physiological discharge, ile ya kawaida ambao wamama huwa wanatoa. Lakini sasa kwa hii saratani ya shingo ya kizazi, discharge inakuwa abnormal, inaweza kuwa blood, kitu ambayo si ya kawaida. So mama anapaswa aanze kufikiria kwamba inawezekana ikawa ni saratani, na si kila abnormal discharge pia ni saratani. Kwa hivyo mtu anapopata abnormal discharge ni vizuri afanye uchunguzi wa saratani, maana huenda ikawa pengine ni saratani ya shingo ya kizazi. Ama mama anaweza kuwa na ile tunaita postcoital bleeding, anapofanya mapenzi halafu anaona damu zake ambazo si hedhi kila wakati, ile tunaita contact bleeding. So anapopata na hali kama hiyo, Ni vizuri afanyiwe uchunguzi wa saratani ya kizazi. Wamama wengine ambao wameacha kuona hedhi zao, wale tunaita postmenopausal women, ni wamama ambao wameacha kuona ile kawaida ya kila mwezi. Sasa baadaye wanakuja naanza kuona damu. Hiyo pia ni dalili mojawapo ya saratani ya shingo ya kizazi pia. So ukienda advanced stages, hizo ni zile za mapema, lakini advanced stages unapata sasa mama anaanza kuwa na dalili za upungufu wa damu. Kama vile nimesema, hii contact bleeding ama kutokwa na damu kila wakati, utapata kwamba anakuwa na dalili za upungufu. Yeye mwenyewe anakuwa na upungufu wa damu, na kwa hivyo anaweza kuwa anaona miguu imefura, vitu kama hizo, anaanza kuhema, inakuwa pengine labda imesambaa, ama aanze kupatwa na vitu tunaita urinary symptoms, anakojoa kwa upesi, incomplete emptying, vitu kama hizo kwa sababu ya compression. So dalili za advanced disease. Naanza kutoka na harufu, maana ile nyama pale sasa imekuwa donda sugu, kwa hivyo anatoa harufu, unaona, so inakuwa ni very advanced stage. Ama kunakuwa na communication baina ya njia ya hiyo uzazi na mkojo, kwa hivyo mkojo unatoka wenyewe tu bila kuweza kucontrol, ama kukawa na communication baina ya njia ya uzazi na sehemu ya utumbo mkubwa ile ya rectal, tunaita rectal fistula. So kinyesi inatoka na sehemu hii ya uzazi. Hizo ni advanced stages. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya dalili ambazo mama akianza kuwa nazo, tunasema ni vizuri akafanyiwa uchunguzi wa saratani hasa ya kizazi.